Wakati Mungu anakuongelesha kisha unashindwa kumsikia, maana Mungu akiongea huwa anaongea kupitia roho, the spirit. Spirit yako ndio messenger ambayo inatoa ujumbe na inaleta ujumbe. Wakati Mungu anaongea na wewe na upati kusikia, kitu cha kwanza huwa anakatiza kitu ambacho kinakupa attention. Either ni ndoa, anavunja ndoa, either ni kazi, kazi inaisha, either ni marafiki, marafiki wanakuacha, either ni position fulani ambayo ulikuwa nayo unashushwa, either ni environment ambayo ulikuwa nayo unashushwa. Na akishafanya hivyo, kama bado pia hujitafuti, bado humtafuti, maana Mungu huwa yuko ndani mwako. Kama humtafuti, unapata anaanza kuleta magonjwa katika maisha yako, anaanza kuharibu altar yake ambayo ni nyumba yake ambayo ni wewe. Mungu hayuko nje yako, Mungu yuko ndani mwako. Ikiwa anajaribu kukufikia na hupati kuona signs and symptoms, maana signs and symptoms za Mungu kuanza kukufikia, utaanza kuhisi vitu vinakwama kwa vitu ambavyo unafanya, unaanza kupigwa vita, unaanza kutatizwa tatizwa vitu kama hivyo. Unajua kabisa kuna vitu ambavyo ndani mwako hujavifanyia kazi, hujaviweka sawa, unahitaji kuviweka sawa ili uendelee na safari yako. So wakati humsikizi Mungu huwa anaanza kutoa attention. The second thing anaanza kufanya nini? Kuleta magonjwa, kuharibu mwili wako. The third thing kama husikii ni kifo. Kifo ndo huwa ndio kipindi cha mwisho, maana amejaribu kuweka mambo sawa, amejaribu kukupandisha, wewe husikii. Adhabu ya dhambi ni kifo. Mungu akitaka kukuadhibu si ati anaenda na anatuma mtu akuje sijui akwambie we Mungu amesema hivi na hivi imetokea. No. Mungu mwenyewe yuko ndani mwako. Akitaka kudeal na wewe anadeal na wewe personally. Ndio maana wanaua wanaambia mtu go within, anza kujijua wewe ni mtu wa aina gani, ni nini na nini naendana na wewe, ni nini na nini haiendani na wewe, kwa sababu Mungu ako ndani, hayuko nje. Mzazi wako ukimkosea hutajua hata kwambia umemkosea, wewe mwenyewe utajua umemkosea kwa ajili ya vile wewe unadili na vitu vyako, kwa sababu kuna rules and regulations za pale nyumbani. Hata katika mwili wako kuna vitu ambavyo ukifata unapata una align, ukifata za wenzako unapata unatatizika. Mungu si yule Mungu atakayekukosea na kuja kuharibu dunia na floods, sijui anakuja kufanya nini. No, those are deities and entities ambao walikuwa wanapigana vita kuchukua ushukani kwenye anga, kuonyeshana who is better, who is bigger, vitu kama hivyo. Mungu si nje, Mungu ni ndani. Watu wa ardhini wamekuja kutuonyesha kuwa in as much as God is within, we should also showcase our God outside. Ndio maana tunaonyeshana kupitia vipawa and utofauti wetu, lakini hatuwezi kuwa tunafata script ya mtu mmoja ya kuwa eti sasa Mungu akija tunaletewa uoga, tunatatizika. No, if God is God akianza kuspeak na wewe ama umemkosea, atadeal na wewe mwenyewe personally, na atadeal na wewe mwenyewe kukuonyesha signs and symptoms, because Mungu anatembea sirini. Na kama pia una uwezo wa kuweza kuona, atakuonyesha vitu ambavyo unafanya ambavyo vinaenda in the wrong. Na ikiwa imetokea hatua kuwa anataka kuonyesha through signs and symptoms, atakuonyesha kupitia wenzako, because kupitia wenzako una mira ni uko moja, lakini kuna utofauti wa kila mtu. Kuna mwenye anabeba nyundo, kuna mwenye anabeba msumari, kuna mwenye anabeba mawe, vitu kama hivyo. Kila mtu ako na kitengo chake. So inafikia wakati Mungu akisha pambana na wewe, anaona hupati, humuelewi, humthamini, humsikizi, hupati kujisikiza. Maana the moment unajisikiza ndio the moment unamsikiza huyo Mungu. Huwa analeta matatizo, anatoa attention kwa zile vitu zinakupa attention. Ndio unapata mtu anaanza kukimbia kwa waganga wachawi, hey, ninahangaika, nianzie wapi? Wanakuambia fanya hivi, fanya hivi, unafunikia, unafunikia, baadaye inakuja kuwa ugonjwa. Ikishakuja kuwa ugonjwa, kifo. I hope unanielewa vyema.